Okay, shirika la wanawake kwenye vyombo vya habari, Women in News, ni shirika ama ni kikao kwenye shirika kubwa la wale wanachapisha habari duniani, World Association of News Publishers. Na WAN-IFRA, hii ndio vile tunaita kwa ufupi, ni shirika lilianzishwa mwaka wa 1948 kupigania uhuru wa wanahabari na uhuru wa habari. Na kuanzia hapo hadi mwaka wa 2010 tukafanya research, tukaona kuwa wanawake wanakosekana kwenye vyombo vya habari kama wafanyakazi na kama wakurugenzi hawapatikani sana. Na pia tukapata kuwa kwenye hizi vyombo vya habari wale wanawake ambao wanatengeneza habari ni wachache, wale wanapiga picha ni wachache, na ile tunasoma ama ile tunapewa kwenye vyombo vya habari kama news, tunapata kuwa wanawake hawapewi ile nafasi inatakikana. Kwa hivyo baada ya hii research tukasema kuwa tunataka kuestablish program ambapo tutawapea mafunzo ya empowerment wanawake wale wako kwenye vyombo vya habari. So in 2010 tukaanzisha na wachache walikuwa wanaletwa mahali moja, wanafundishwa alafu wanarudi kwa nchi zao. Lakini vile tulipoanzisha in 2010, wanawake wale walikuwa wakisikia kuhusu hii program walikuwa wanaonyesha interest kubwa sana ya kutaka kupata hiyo mafunzo. So ile kitu tumeweka mbele sana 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 ni kufundisha wanawake vile wanaweza kuwa mameneja wa habari na vile wanaweza kuwa leaders kwa vyombo vya habari. So media management and leadership ndio tuliweka mbele. Tunawafundisha ikiwa wewe ni meneja unatakikana ukuwe na skills gani. Utakuwa unajua kuangalia watu, human resource, utakuwa unajua mambo na pesa, utakuwa unajua mambo na vile ya kuleta biashara na kufanya shirika lako liweze kupata revenue. Na kukua leader ni kumaanisha nini? Kwa maana wengi tunasema tunataka tukue leader. Sijui leader kwa Kiswahili nitasema Kiongozi.
Kiongozi.
Kukua kiongozi inamaanisha uko na nini?
Yes.
Na unakuwa kiongozi aina gani? Kwa maana viongozi wako tofauti tofauti. Lakini tunaangalia kiongozi ambaye ataweza kushikilia wengine na kutembea pamoja nao. Alafu pia sasa unakuwa media manager. Kukuwa manager pia ni kiongozi bado. Sasa ukiwa media manager, media manager anatakikana awe na skills aina gani? Utafundishwa utakuwa unajua kufanya nini ndio uweze kuwa media manager. So kile tumepea kipaumbele kwanza ni mimi mwanamke wa yule niko kama journalist ama mwanamke ninafanya kazi katika organization la wanahabari, ninajijua. Kwanza tunakuuliza unajijua, unajua unataka nini, unataka kukaa kwenye hii career yako ya kuwa mwanahabari ama unataka kuondoka kwenda kwengine. So lazima ujitambue kwanza, ujue uko na nguvu gani, ujue umekosa nguvu gani, alafu tunakusaidia kujijenga, alafu tunakupatia nafasi ya kuangalia katika hii career yako ya journalism ungependa ushikilie nafasi ipi. So tunafanya kitu tunaita career roadmap. Career roadmap Swahili, I'm not sure how to say it. But kwa ujuzi wa wanahabari unataka ufike wapi? Tunakupea malengo. Na hizi malengo unakuwa na mkufunzi. Anakuonyesha, anakuuliza wewe unataka kuwa mhariri. Ukitaka kuwa mhariri, ni nini unahitaji ili uwe mhariri? So unamwambia ni wewe mwenyewe utatambua vile utakavyokuwa mhariri. Yule coach anayekuelekeza ni wa kukusaidia tu na kufikiria. Anakuuliza maswali, wewe ndio unajibu. Kwa hivyo akiniuliza mimi, Jane, unataka kuwa nini?
Sio yeye ataniambia, "Je, nataka ukue hivi." Ni mimi mwenyewe kujielezea na ni mimi mwenyewe kujua nikitaka kukua mhariri, support network yangu ni kina nani, nani watanisaidia kufika huko. Lazima uweze kukua na goal, lengo, lazima ukuwe na jinsi utakavyofikia hilo lengo lako, alafu ujue ni kina nani utakuwa nao. Na saa zingine labda unatakikana ukuwe na resources kama pesa, una need training. Labda we ni mtu wa diploma, mhariri anatakikana mtu wa masters ama anatakikana mtu ako na degree. So lazima itabidi labda uende chuo ujifundishe ndio urudi.
Asante sana. Kidogo tu hapo. Mmejikita kuchukua watu wa aina gani? Sasa tunaona in Africa, in Tanzania kumekuwa na hawa wanawake wengi ambao ni wengine bado ni vijana ambao wapo kwenye upande wa media kama waandishi wa habari. Sasa nyie mnachukua wangapi? Kwa sababu mnaona ni watu wachache. Ni vigezo gani sasa mpaka mnawachukua hawa ambao wanakuwa kwenye sehemu yenu?
Wakati tunapotaka watu waingie kwenye program, tunatuma notice ya application, watu wana apply. Tunasema tunataka labda watu wa 10 kila mwaka. Lakini kama mwaka jana Tanzania tulipata watu 180,000, walikuwa wengi. Sasa tunachukua, tunaangalia, tunaangalia hizo application zote, tunaweka marks, tunaangalia nani amefaa. Na vile tuliangalia wale wanawake wote walifanya application, tuliend up kuchukua 36. Na hiyo ni last year, but sana sana huwa tunaenda tupitishi 10, ama tukipitisha tunaenda kama 13, 11.
Na nchi zipo ngapi sasa ambazo zipo kwenye hii Women in News?
Saizi tukiwa Afrika tuko na nchi 10.
Nchi 10.
Yeah, tuko na nchi 10: Tanzania, Uganda, Kenya, Malawi, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Botswana, South